We did something to make sure that people have water to drink. It is in the plan of God. So Bishop amenisaidia kuniambia ya kwamba jameni, msiniite majina mara Zakayo mara nani. Lakini unajua askofu, mimi kama msomi wa Biblia, ukisoma katika Wakorinto wa kwanza mstari wa 9, no, mstari Wakorinto wa kwanza 9, pale katika mstari wa nafikiri 19 inasema, "I became a Jew so that the Jews could come along. I became everything for Christ's sake." And I want to tell you, I have no problem being called whatever name, so long as I achieve a better destiny for our country. And more importantly, kama Nehemiah angesikia Sanballat na Tobias, ukuta wa Jerusalem haingejengwa, kwa sababu kuna Tobias wengi wanasema hata hii mpango ya housing haina maana, hata hii mpango ya kuzalisha chakula haina maana. Na sisemi ati Aladwa ni Sanballat, hapana. Nasema tu kuna wengine. So katika hii harakati ya kujenga tutakuwa na watu wengi ambao hawaoni mahali tunaenda, lakini baadaye watakuja kuelewa where we are going, si ndio? So I have absolutely no issue with whatever is being said left, right and center. My focus is to make sure that we change our country. And I am very clear, my brother Bishop, in my mind. Mungu hajanijalia niwe rais wa Kenya ati kujaza nafasi ya mtu kuitwa rais ama ati ndio nipate mshahara, nipate kazi. Hapana. Mungu amenipatia hii nafasi nibadilishe Kenya. And I intend to do it. And I know it is not going to be easy, but by God's grace, we are going to change this country for the better. Tutahakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tufukuze njaa. Hawa vijana wetu wengi wanahangaika, hawana ajira, tutapanga mpaka wawe na ajira. Hawa watu wanaishi katika slums, it is our duty, responsibility kwamba na wao they live in dignity, and that is our mission. It is not going to be easy, I know that very clear, but I intend to be focused until we achieve it for the sake of our country. The same way Paul said, "I became everything for the sake of the gospel of Christ." I don't mind being anything for the sake of the destiny of our country. Lazima tuungane, tushirikiane, tufanye kazi hiyo, ndio nchi yetu ya Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nataka niwashukuru sana na waomba vile askofu amesema, mtuombee sisi wote. Kazi hiyo ya kuongoza watu wengi sio kazi rahisi.